Tuimbe sifa.
Na kukaribisha kwa njia ya kipekee popote pale ulipo. Hujambo, karibu katika kipindi kinachoongoza katika maswala ya muziki wa Kiadventista wa Sabato, na naamini kwamba leo hii utabarikiwa kwa njia ya kipekee na waimbaji hawa. Wametenga muda wa kutosha ili waweze kuja watupambie makala yetu. Hivyo basi, popote pale ulipo, kwa wale ambao ni wapenzi wa muziki, tunakutana nanyi, unajua tu kila siku kama hii ya leo, na leo sio tofauti, manake waimbaji hawa naona wanatabasamu, wanasubiri tu mimi niondoke waanze shughuli iliyowaleta hapa. Hivyo basi, bila kupoteza wakati na kusihi tu kwamba uandamane nami kwa saa nzima hivi, manake kwa dakika 30 watakuwa na kuimbia nyimbo karibu tano hivi za utangulizi, kisha baadaye watakuwa wanamaliza na nyimbo zao tano za mwisho, mie nikiondoka nikikuacha mikononi mwa waelekezi wangu wa kuletea sasa nyimbo mchanganyiko wa nyimbo tofauti tofauti toka kwaya tofauti tofauti. Bila kupoteza wakati, wacha niondoke hapa niwape nafasi waweze kukuletea nyimbo zao za utangulizi. Usiende mbali.
Umenitendea makuu Bwana, maisha yangu nimekabidhi kwako. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine.
Marafiki zangu wote Baba wameniacha, wanasema eti kukusifu ni kupoteza muda. Wanacheka wakiniona, uwarehemu Bwana, neema zako kwetu kweli zatosha.
Umenitendea makuu Bwana, maisha yangu nimekabidhi kwako. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine.
Maisha yangu nimekabidhi kwako. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Umenitendea makuu Bwana, maisha yangu nimekabidhi kwako. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Umenitendea makuu Bwana, maisha yangu nimekabidhi kwako. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Umenitendea makuu Bwana, maisha yangu nimekabidhi kwako. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine. Wewe ni Ebeneza, nitakusifu, nitakuinua Bwana, kwa maana mimi sina mwingine.
Watu wengi waniuliza, je, mbona unayo raha? Maisha yako yenye amani na yenye utulivu mwingi moyoni. Na wengine wanashangazwa yale Mwokozi anitendea, baraka tele anijazia, huyu Mwokozi ni wa ajabu.
Aishiye ndani yangu si mimi, bali ni Yesu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, atawalaye ulimwengu, Roho wake aniongoza. Maisha yake Yesu ni mazuri na ya ajabu. Aishiye ndani yangu si mimi, bali ni Yesu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, atawalaye ulimwengu, Roho wake aniongoza. Maisha yake Yesu ni mazuri na ya ajabu. Anishughulikia mahitaji yangu yote, aniondolea vikwazo vinizingirapo, anificha chini ya mbawa pepo zivumapo, ibilisi ajapo Andama kwake Bwana kuna raha, mtazame msalabani, atakupa nguvu. Kimbilio, msaada wetu, hatujuti kamwe kumtambua Mwokozi. Kwake Bwana kuna raha, mtazame msalabani, atakupa nguvu. Kimbilio, msaada wetu, hatujuti kamwe kumtambua Mwokozi. Aishiye ndani yangu si mimi, bali ni Yesu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, atawalaye ulimwengu, Roho wake aniongoza. Maisha yake Yesu ni mazuri na ya ajabu. Aishiye ndani yangu si mimi, bali ni Yesu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, atawalaye ulimwengu, Roho wake aniongoza. Maisha yake Yesu ni mazuri na ya ajabu. Aishiye ndani yangu si mimi, bali ni Yesu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, atawalaye ulimwengu, Roho wake aniongoza. Maisha yake Yesu ni mazuri na ya ajabu. Amini, amini kwake Yesu Mwokozi, fadhili zake za tosha ni za ajabu. Upendo wake na huruma atuonyesha, atuongoza, atuvusha penye shida. Toka mwanzo amekuwa ni nguzo kwetu, ni tegemeo tena mwenye faraja, ni kama lile joka la shaba, ukimtazama utapona. Amini, amini kwake Yesu Mwokozi, fadhili zake za tosha ni za ajabu. Upendo wake na huruma atuonyesha, atuongoza, atuvusha penye shida. Toka mwanzo amekuwa ni nguzo kwetu, ni tegemeo tena mwenye faraja, ni kama lile joka la shaba, ukimtazama utapona. Imani inaweza kufunua magumu yale usiyoyajua, hayaweza kuitikisa milima iliyo kwenye maishani mwako. Imani inaweza kufunua magumu yale usiyoyajua, hayaweza kuitikisa milima iliyo kwenye maishani mwako. Amini, amini kwake Yesu Mwokozi, fadhili zake za tosha ni za ajabu. Upendo wake na huruma atuonyesha, atuongoza, atuvusha penye shida. Toka mwanzo amekuwa ni nguzo kwetu, ni tegemeo tena mwenye faraja, ni kama lile joka la shaba, ukimtazama utapona. Amini, amini kwake Yesu Mwokozi, fadhili zake za tosha ni za ajabu. Upendo wake na huruma atuonyesha, atuongoza, atuvusha penye shida. Toka mwanzo amekuwa ni nguzo kwetu, ni tegemeo tena mwenye faraja, ni kama lile joka la shaba, ukimtazama utapona.
Waja wake zizini, anawajali tena yeye awatambua, ni Mungu yule mwenye uwezo. Kama vile Musa alivyoinua lile joka jangwani, Waisraeli wote walioliamini hakika waliweza kupona. Umwamini Mungu, yeye arejesha waja wake zizini, anawajali tena yeye awatambua, ni Mungu yule mwenye uwezo. Kama vile Musa alivyoinua lile joka jangwani, Waisraeli wote walioliamini hakika waliweza kupona. Umwamini Mungu, yeye arejesha waja wake zizini, anawajali tena yeye awatambua, ni Mungu yule mwenye uwezo. Kama vile Musa alivyoinua lile joka jangwani, Waisraeli wote walioliamini hakika waliweza kupona. Amini, amini kwake Yesu Mwokozi, fadhili zake za tosha ni za ajabu, upendo wake na huruma atuonyesha, atuongoza, atuvusha penye shida. Toka mwanzo amekuwa ni nguzo kwetu, ni tegemeo tena mwenye faraja, ni kama lile joka la shaba, ukimtazama utapona. Amini, amini kwake Yesu Mwokozi, fadhili zake za tosha ni za ajabu, upendo wake na huruma atuonyesha, atuongoza, atuvusha penye shida. Toka mwanzo amekuwa ni nguzo kwetu, ni tegemeo tena mwenye faraja, ni kama lile joka la shaba, ukimtazama utapona. Amini, amini kwake Yesu Mwokozi, fadhili zake za tosha ni za ajabu, upendo wake na huruma atuonyesha, atuongoza, atuvusha penye shida. Toka mwanzo amekuwa ni nguzo kwetu, ni tegemeo tena mwenye faraja, ni kama lile joka la shaba, ukimtazama utapona. Amini, amini kwake Yesu Mwokozi, fadhili zake za tosha ni za ajabu, upendo wake na huruma atuonyesha, atuongoza, atuvusha penye shida. Toka mwanzo amekuwa ni nguzo kwetu, ni tegemeo tena mwenye faraja, ni kama lile joka la shaba, ukimtazama utapona. Ewe Yesu ndiwe kimbilio, wakati wa shida twakutazama. Ewe Yesu ndiwe kimbilio, wakati wa shida twakutazama. Bila wewe Yesu, bila wewe, bila wewe Yesu hatutaweza. Bila wewe Yesu, bila wewe, bila wewe Yesu hatutaweza.
Ewe Yesu, we ndiwe kimbilio, wakati wa shida twakutazama. Ewe Yesu, we ndiwe kimbilio, wakati wa shida twakutazama.
Yesu hatutaweza. Ewe Yesu, we ndiwe kimbilio, wakati wa shida twakutazama. Ewe Yesu, we ndiwe kimbilio, wakati wa shida twakutazama. Bila wewe Yesu, bila wewe, bila wewe Yesu hatutaweza. Bila wewe Yesu, bila wewe, bila wewe Yesu hatutaweza. Ibihe birahita ibindi bigataha, Mana ikomeza kuturinda umunsi ku munsi, isaha ku isaha, uburinzi bwayo buhorana natwe. Ese ninde utagushima? Ese ninde utaguhimbaza? Imirimo yawe ni myiza kuri twe abana b'abantu. Reka mushime umwami wanje, ibitangaza ankorera ni byinshi, yankuye akomeye ateye ubwoba, ninda muri byose none ubu ndashima, mumfashe tumuhe icyubahiro cyumukwiye none n'iteka ryose. Reka mushime umwami wanje, ibitangaza ankorera ni byinshi, yankuye akomeye ateye ubwoba, ninda muri byose none ubu ndashima, mumfashe tumuhe icyubahiro cyumukwiye none n'iteka ryose. Fata igihe wibuke ibya kera, bunji Imana yanje ikurinda imitego n'ibishuko bya Satani, none ukaba uriho uhumeka. Natwe twese Abanyakenya turabibuka bya bihe byari bikomeye cyane, Uwiteka akadutabara. Reka mushime umwami wanje, ibitangaza ankorera ni byinshi, yankuye akomeye ateye ubwoba, ninda muri
Bwana Kararo amepata dawa yake hapa. Anafanya ile wazungu wanaita ana blush. Manake mwelekezi ako naye, wale vijana kwa lugha mtaani anasema raba kwa raba, wako naye tu bampa kwa bampa. Asante sana. Muda huu nataka tuende katika pumziko kidogo. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Baada ya pumziko hilo fupi, wenzangu hapa wameondoka kidogo, wakanyosha nyosha miguu kule nje. Wamerudi sasa tuweze kuendelea katika sehemu ya pili. Naomba kwamba niwape nafasi ya kuweza kukubariki na nyimbo zilizosalia, lakini nataka tu niseme na wao kidogo, haswa kuhusu mada yetu siku hii ya leo, walimu wa nyimbo na watunzi wa nyimbo. Nimegundua kwamba wanakwaya wengi haswa hapa nchini Kenya, wengi ni kana kwamba hatuna kipawa hicho cha utunzi. Sasa tumemalizia kuishia katika nchi jirani kutafuta walimu wa mziki, walimu wa nyimbo. Unakuja, analipwa hela fulani, anakaa na ninyi tuseme wiki mbili tatu, anawafunza, akimaliza anaondoka, anaenda anafunza kwaya nyingine nyimbo alizowafunza, kisha mnaanza kulalamika. Inakuwa kwaje bwana? Kwani sisi hatuna uwezo wa kutunga nyimbo? Ni kwa nini tuwalete wageni kutoka nje ya nchi kuja kutufunza mambo ambayo sisi tuna uwezo wa kujifunza na tukawafunza wenzetu? Haya, nani atazungumza na mimi? Naona wanabonjia hapa. Mwalimu ako wapi? Aha. Bonji ni nini? Unajua mwelekezi wangu anapenda sana smile.
Kubonji ni kusmile.
Inakuwaje bwana? Naona wengi wanatoa walimu wa watunzi nje ya nchi.
Kwanza kabisa naweza sema mimi kama mwalimu siwezi jiita mtunzi. Mtunzi ni Mungu mwenyewe. Mimi ananitumia tu kama chombo kupitisha ujumbe.
Kwa hivyo sisi wengine hatutumiki, eh?
Sisi Okay,
Manake mtunzi sasa kama ni Mungu anatunga anapea wengine wote, inakuwaje wengine tunatoa kutoka nje ya nchi?
mfano Mungu hawapi watu kipawa wote kipawa kimoja. Kuna wale wamebarikiwa kupewa kipawa, lakini mtunzi mwenyewe ni Mungu. Anatumia tu walimu kama chombo cha kupitisha ujumbe wake. Kwa si mbaya kutafuta walimu nje, lakini pia ningependa kuhimiza na kuencourage Wakenya pia waamini walimu wao, wa trust walimu wao kwa sababu wako na uwezo. Mimi najua ni marafiki zangu wengine, najua wako na uwezo. Ni ule tu uaminifu na kuwaamini pia na kuwapea chance ya kuwafunza. Lingine, kutoa walimu nje pia si mbaya. Wao pia wanatupea mawaidha kwa sababu pia wamekomaa kimuziki. Pia kupata advice kutoka kwao pia si mbaya. Lakini tuamini walimu wetu wako na uwezo. Mimi naamini hivyo.
Amesema kwamba tuwape walimu Wakenya wenzetu nafasi pia hata wao waweze kumsifu Mwenyezi Mungu na waweze kuhusika katika utunzi. Ikiwa hauna uwezo, tuliambiwa hapa wiki chache iliyopita kwamba chuo kikuu cha Baraton kina idara maalum ambayo imetengwa tu, wao wanashughulikia muziki, wanawafunza walimu, ndiposa hata sisi iwe raha yetu pia tuweze kujivunia kwamba tuna Wakenya walimu wenzetu ambao wanafunza muziki. Natamani kuona wakati fulani walimu wa Kenya pia wanaalikwa nje, kwamba wewe umetoka Kenya unaaminika kiasi ya kwamba hasa hata wewe unaenda Tanzania pia kuwafunza nyimbo, unaitwa kwenda Uganda. Sisemi kwamba ni vibaya vile amesema kwamba walimu wa kigeni kuweza kuja kutufunza mziki, lakini imefanya kwamba sisi wa Kenya tumezembea, tunaona ni kana kwamba hatuwezi, hatupei walimu wetu. Kama yeye anaweza kutungia wimbo na nyimbo ambazo wanaimba hapa wanatunga wenyewe. Kwa hivyo tujiamini kwanza, ndiposa wengine watapata kutuamini. Tutasema mengi tunapoendeleza kipindi hiki. Kwa sasa wacha niwape tena nafasi ingine waweze kukubariki na nyimbo ambazo zimesalia.
Kuta za Yeriko zitaporomoka tukiwa na imani kama Israeli. Tukizunguka zunguka mara sita kisha na ya saba, shangwe zitasikika, kuta zitaanguka. Kuta za Yeriko zitaporomoka tukiwa na imani kama Israeli. Tukizunguka zunguka mara sita kisha na ya saba, shangwe zitasikika, kuta zitaanguka. Waliimba kuta zikaanguka, bila silaha bali nguvu za Bwana. Waliimba kuta zikaanguka, bila silaha bali nguvu za Bwana. Kuta za Yeriko zitaporomoka tukiwa na imani kama Israeli. Tukizunguka zunguka mara sita kisha na ya saba, shangwe zitasikika, kuta zitaanguka. Kuta za Yeriko zitaporomoka tukiwa na imani kama Israeli. Tukizunguka zunguka mara sita kisha na ya saba, shangwe zitasikika, kuta zitaanguka. Tuombe kwa imani, tukiwa nayo matumaini, kuta za laana, pepo mbaya zitaporomoka, Yesu atainuliwa. Tuombe kwa imani, tukiwa nayo matumaini, kuta za laana, pepo mbaya zitaporomoka, Yesu atainuliwa. Tuombe kwa imani, tukiwa nayo matumaini, kuta za laana, pepo mbaya zitaporomoka, Yesu atainuliwa. Kuta za Yeriko zitaporomoka tukiwa na imani kama Israeli. Tukizunguka zunguka mara sita kisha na ya saba, shangwe Zitaanguka. Kuta za Yeriko zitaporomoka tukiwa na imani kama Israeli. Tukizunguka zunguka mara sita, kisha na ya saba, shangwe zitasikika, kuta zitaanguka. Mara nyingi tumetamani kuwa wakamilifu na wenye haki, lakini tunapotoka bila kujua sababu ya dhambi zetu. Mara nyingi tumetamani kuwa wakamilifu na wenye haki, lakini tunapotoka bila kujua sababu ya dhambi zetu. Jangwani wewe ndiwe mwamba ulotoa maji wakayanywa, nasi leo tupo kwenye chemichemi, twaamini twaburudika. Jangwani wewe ndiwe mwamba ulotoa maji wakayanywa, nasi leo tupo kwenye chemichemi, twaamini twaburudika. Tufundishe kukuabudu Bwana kwa roho na kweli, tutakasike. Sala zetu twaleta kwako e Bwana, dua zetu usikie. Tufundishe kukuabudu Bwana kwa roho na kweli, tutakasike. Sala zetu twaleta kwako e Bwana, dua zetu usikie. Sala zetu twaleta kwako e Bwana, dua zetu usikie. Sala zetu twaleta kwako e Bwana, dua zetu usikie. Mikononi mwake anatulinda Yesu, tuseme nini kwa wema wake Yesu? Njia salama anatuvusha Bwana, japo magumu twatoka tu washindi. Mikononi mwake anatulinda Yesu, tuseme nini kwa wema wake Yesu? Njia salama anatuvusha Bwana, japo magumu twatoka tu washindi.
Kukichapo ninayo furaha moyoni mwangu, manake najua huyu jemedari anilinda, japo misukosuko mingi inisonge, mikononi mwake daima ni salama. Kila kukichapo ninayo furaha moyoni mwangu, manake najua huyu jemedari anilinda, japo misukosuko mingi inisonge, mikononi mwake daima ni salama. Mikononi mwake anatulinda Yesu, tuseme nini kwa wema wake Yesu? Njia salama anatuvusha Bwana, japo magumu twatoka tu washindi. Mikononi mwake anatulinda Yesu, tuseme nini kwa wema wake Yesu? Njia salama anatuvusha Bwana, japo magumu twatoka tu washindi. Atuvusha salama wakati wa mawimbi, mkono wake watuongoza, watutia nguvu. Japo dhoruba zivume, zitutese wana wake, mwambani tuko salama, hatuhofu kamwe. Atuvusha salama wakati wa mawimbi, mkono wake watuongoza, watutia nguvu. Japo dhoruba zivume, zitutese wana wake, mwambani tuko salama, hatuhofu kamwe. Mikononi mwake anatulinda Yesu, tuseme nini kwa wema wake Yesu? Njia salama anatuvusha Bwana, japo magumu twatoka tu washindi. Mikononi mwake anatulinda Yesu, tuseme nini kwa wema wake Yesu? Njia salama anatuvusha Bwana, japo magumu twatoka tu washindi. Nimetambua Mwokozi wangu ananipenda na si babaiki, ewe shetani we hunitishi. Japo waniandama kila wakati, we wanifuata, huzuni zangu zote najua we ndiwe wazileta. Niko chini ya mwamba, Mwokozi amenifunika, anituliza moyo kivulini mwake. Nimetambua Mwokozi wangu ananipenda na si babaiki, ewe shetani we hunitishi. Japo waniandama kila wakati, we wanifuata, huzuni zangu zote najua we ndiwe wazileta. Niko chini ya mwamba, Mwokozi amenifunika, anituliza moyo kivulini.
Mawimbi makali nayaona, nitazamapo dunia yote, uovu wazidi kutawala. Furaha yake ni kuona kwamba na huzunika moyoni, huzuni zake ni kuona kwamba mimi nina amani. Furaha yake ni kuona kwamba na huzunika moyoni, huzuni zake ni kuona kwamba mimi nina amani. Siku kwa siku minayumbishwa, mawimbi makali nayaona, nitazamapo dunia yote, uovu wazidi kutawala. Furaha yake ni kuona kwamba na huzunika moyoni, huzuni zake ni kuona kwamba mimi nina amani. Furaha yake ni kuona kwamba na huzunika moyoni, huzuni zake ni kuona kwamba mimi nina amani. Nimetambua Mwokozi wangu ananipenda na si babaiki, ewe shetani we unitishi. Japo waniandama kila wakati, wewe wanifuata, huzuni zangu zote najua we ndiwe wazileta. Niko chini ya mwamba, Mwokozi amenifunika, anituliza moyo kivulini mwake. Nimetambua Mwokozi wangu ananipenda na si babaiki, ewe shetani we unitishi. Japo waniandama kila wakati, we wanifuata, huzuni zangu zote najua we ndiwe wazileta. Niko chini ya mwamba, Mwokozi amenifunika, anituliza moyo kivulini mwake. Wajulisheni kwamba hajakawia, dalili zote za mwisho alizozisema na kuzitabiri zatendeka. Kwa hivyo mwenzangu, tukazeni mwendo, ataporejea tutapumzika, tutavishwa mwili mpya naye Yesu. Wajulisheni kwamba hajakawia, dalili zote za mwisho alizozisema na kuzitabiri zatendeka. Kwa hivyo mwenzangu, tukazeni mwendo, ataporejea tutapumzika, tutavishwa mwili mpya naye Yesu. Nimetambua Mwokozi wangu ananipenda na si babaiki, ewe shetani we unitishi. Japo waniandama kila wakati, we wanifuata, huzuni zangu zote najua we ndiwe wazileta. Niko chini ya mwamba, Mwokozi amenifunika, anituliza moyo kivulini mwake. Nimetambua Mwokozi wangu ananipenda na si babaiki, ewe shetani we unitishi. Japo waniandama kila wakati, we wanifuata, huzuni zangu zote najua we ndiwe wazileta. Niko chini ya mwamba, Mwokozi amenifunika, anituliza moyo kivulini mwake. Nimetambua Mwokozi wangu ananipenda na si babaiki, ewe shetani we unitishi. Japo waniandama kila wakati, we wanifuata, huzuni Zote najua we ndiwe wazileta. Niko chini ya mwamba, Mwokozi amenifunika, anituliza moyo kivulini mwake.
Muda wetu naona umekwisha. Naomba kwamba uturuhusu kuweza kufunganya virago ili wanapomaliza na wimbo wao mmoja, basi tuwape wengine nafasi waweze kutuletea vipindi vingine, manake stesheni hii yetu ina vipindi vingine vingi ambavyo vitakubariki kwa njia ya kipekee. Ninapoondoka tu, pengine niseme na dada mmoja kuhusu swala letu ambalo tunalizungumzia siku hii ya leo, walimu wa muziki. Kuna wale ambao tunawatoa nchi za nje na kuna wale ambao wanafanya shughuli yao hapa na wanafanya kazi nzuri tu. Sijui kama wanakubaliana nami kwamba walimu wa hapa nchini pia wanafanya kazi nzuri ama ni wao hawajabobea katika shughuli yao ndiposa watu wameamua kwenda nje. Nipe mwanadada mmoja. Shika kipaza sauti. Mbona unashtuka? Haukujua itafika kwako. Maoni yako ni yapi?
Asante sana. Kuhusu swala la
Walimu wa muziki wanatolewa nje. Na ulisikia mwalimu anasema hapa kwamba ni vizuri tukiamini walimu wetu. Sasa mimi kulingana na maoni yangu, huenda walimu wa muziki hapa nchini pengine wao ndio hawafanyi kazi nzuri, ndiposa kwaya nyingi zinamalizia kwenda nje ya nchi kuleta walimu kuweza kutufunza. Manake ikiwa hatuamini walimu wetu, tatizo liko wapi?
Maoni yangu, mimi siwezi sema eti sisi walimu wetu wako na shida, kwa sababu kwa kikundi hiki tuko na walimu na tuko na watunzi wenyewe. Sasa siwezi ongelea wale walimu wengine wa nje. Ni kushukuru sana kwa sababu sisi wenyewe tumebarikiwa na walimu wetu na watunzi wetu wenyewe.
Ninyi ikiwa kikundi kingine hakina mwalimu, mko radhi kuwapa walimu wenu waende wawasaidie katika utunzi?
Ndio. Hata mwalimu Godwin amefundisha kwaya wengi sana. Ndio.
Mwalimu Godwin, asante kwa kufunza kwaya nyingi, sio kwaya wengi. Mwalimu Godwin amefunza kwaya nyingi na tunashukuru. Ni vizuri kuweza kuwa na roho nzuri. Ikiwa wewe umebarikiwa na talanta, basi wasaidie wengine, lakini tulivyosema tuanzie hapa nchini. Walimu wetu wafanye kazi nzuri, ndiposa tunaweza fikiria walimu wengine kutoka nje. Asante, nashukuru kwa sababu ya muda wenu. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Barikiwa kwa njia ya kipekee na kuacha katika mikono yao, mikono salama, waweze kutufungia na wimbo wao mmoja, wimbo wa mwisho.
Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa.
Walifika jangwani wakaona mengi, lakini Muumba Mwenyezi kawaongoza salama. Jeshi la Farao kawafuata kwa upesi,
lakini kwa jina la Yesu wakavuka salama.
Jangwani wakaona mengi, lakini Muumba Mwenyezi kawaongoza salama. Jeshi la Farao kawafuata kwa upesi,
lakini kwa jina la Yesu wakavuka salama.
Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa.
Maishani mwetu twapitia mengi, magonjwa, ajali na vifo, hakika vyatukumba. Kwa imani bila shaka tutashinda.
Mwishowe tufike Kanani, mji ule wa ahadi.
Maishani mwetu twapitia mengi, magonjwa, ajali na vifo, hakika vyatukumba. Kwa imani bila shaka tutashinda.
Mwishowe tufike Kanani, mji ule wa ahadi.
Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa.